Na ulikwamia pale ambapo ulisema kuna nafasi zilitengenezwa, Stephane Aziz Ki bado hakuwa katika ubora ambao ulikuwa unautegemea. Walau Clatous Chota Chama ulisema ulitamani aingie mapema zaidi kipindi cha kwanza, lakini alikuja kuingia baadaye.
Yes, nitamani ingie mapema kwa sababu ya namna ambavyo MC Alger walikuwa wanacheza. Walikuwa nakaba kuanzia eneo la katikati kurudi kwenye eneo la nyuma. Maana yake wao wanachokifanya ni kuibana Young Africans eneo la katikati. Mipira yao mingi iende upande wa pembeni. Siku zote ukilazimishwa mipira yako ukiwa unashambulia ipitie upande wa pembeni, maana yake mpinzani anakupunguzia makali kwenye eneo la mbele. Na ndio kitu ambacho wamekifanya MC Alger juzi. Wameblock Young Africans eneo la katikati, wakalazimika kwenda kushambulia kupitia pembeni, kitu ambacho kimepunguza madhara kwenye eneo la ushambuliaji kwenye eneo la ulinzi la MC Alger, wakafanikiwa kuidhibiti vizuri Young Africans. Kwa hiyo walipaswa Yanga kupata mtu ambaye ana uwezo wa kuigawa ile safu ya kiungo na safu ya ulinzi ya MC Alger. Kuwepo na mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi mpenyezo kutokea eneo la katikati ambazo zina uwezo wa kuwavuka wale viungo wote au wachezaji wote wa katikati wa MC Alger iwakute washambuliaji wa mbele, kitu ambacho hakikuweza kufanyika. Kwa hiyo hicho ndio kimesababisha pia nikatamani kuona Chama anaingia mapema zaidi ili kuhakikisha kwamba anaenda kufanya hiyo kazi. Alivyoingia Chama, walau uliona kuna mipira kadhaa ilianza kupita. Yeye mwenyewe kwanza alijaribu, lakini kuna pasi moja nadhani alitengeneza kwa Pacome Zouzoua. Kuna pasi nyingine alipiga kwa Chadrack Boka akacheza cross ambayo pia ilienda ikapita moja kwa moja. Kuna kama mipira mitatu ambayo alicheza Chama peke yake. Manake angewahi kuingia mapema kwenye kipindi cha kwanza, pengine angeweza kwenda kusolve tatizo, lakini mwalimu hakulitazama hilo. Kingine ni mafullback wawili wa Young Africans, kushoto na kulia. Kwenye mchezo wa juzi wao ndo walikuwa wana room kubwa ya kutengeneza nafasi nyingi na kucheza cross nyingi kwa namna ambavyo MC Alger waliamua kucheza mechi yao ya juzi. Walibana Yanga katikati. Kwa option pekee ya Yanga ikawa ni kwenye maeneo ya pembeni kwa mafullback.
Ya pembeni.
Lakini hakuna fullback wa Young Africans ambaye aliweza kucheza hata cross ambazo zina uwezo wa kwenda kusababisha hatari kwa mpinzani. Ukija upande wa wacheza Chadrack Boka, cross zake nyingi zilikuwa zinavuka. Nyingi zilikuwa zinavuka, nyingi zilikuwa zinavuka. Hakuna ambayo inachezwa ina target eneo la katikati. Amecheza cross moja ambayo ilifika kwenye eneo sahihi na ndio hiyo ambayo pasi alipokea kutoka kwa Chama. Alipokea pasi katikati, alikuwa ameoverlap, akapokea ile pasi, akaicheza cross ikaingia ndani. Alipoingia ndani ndio ikamkuta Pacome Zouzoua. Ule mpira ukawa umetoka nje. Ndio cross pekee ambayo alicheza ambayo ilikuwa na madhara kwenye eneo la MC Alger. Lakini zingine zote anacheza mpira unapita juu moja kwa moja kule, ama anakuwa blocked, mpira unapotea. Lakini sasa wakati mpira unacheza, kitu kingine ambacho nilikuwa najiuliza, mwalimu ameshagundua kwamba fullback wake anacheza pasi nyingi, cross nyingi ambazo zinapita. Sasa kwa sababu ile mipira inapita haitoki nje, kwa nini fullback wake wa kulia au winga wake wa kulia asiwe anaibia ule upande, kusubiri ule mpira kwamba umeshacheza imetoka imepita. Kama imepita eneo la katikati, maana yake yule kule aupate ule mpira aweze kurudisha katikati. Lakini pia ni kitu kingine ambacho hakikuweza kufanyika. Ni changamoto nyingine ambayo niliona kwa Young Africans kwenye mchezo wa juzi. Hayo mambo matatu ndio mambo ambayo kwangu yalitosha kabisa kuifanya Young Africans iondolewe kwenye mchezo, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa ndani ya uwezo wao. Walikuwa na uwezo wa kutibu hiyo changamoto wenyewe kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, lakini walishindwa kutibu, na mwisho wa siku wakaenda kumaliza mchezo wakiwa wametoka kwa sare. Lakini chingine ambacho ni cha mwisho, sikuelewa kwa nini hakumchezesha Duke Abuya kama winga kwenye mchezo wa juzi. Ukimuondoa Max Nzengeli kwa mawinga wa Young Africans, mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na version ile hata kama sio kwa asilimia 100, lakini anaweza kufanya walau kwa asilimia hata 60 ni Duke Abuya. Anapenda kulazimisha mashambulizi sometimes. Angeanza kwenye ule mchezo akicheza kama winga, pengine kuna kitu pia kingeenda kufanyika, lakini kwa sababu pia mwalimu mpya amemkuta akiwa anachezeshwa kama kiungo wakati ule chini ya Miguel Gamondi, pengine na yeye matamanio yake ni kuendelea kumtumia kwenye eneo lile lile.
La kiungo.
Hakutamani kuangalia namna gani ambavyo anaweza kutumia potential yake kwenye eneo lingine.
TV3. TV3. Game on.